Alikuwa amesubiriwa kwa hamu kufika mjini Mombasa, mji ambao kwa siku 3 zilizopita umekumbwa na purukushani za hapa na pale. Usalama ukaimarishwa kote kote katika uwanja huu wa maonyesho ya kilimo katika eneo la Kisauni, Mombasa. Kiongozi wa taifa Rais Mwai Kibaki akiwa na wito mkuu kwa wenyeji wa pwani, hasa wale wa mji wa Mombasa kwa wakati huu. Rais ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa amani ya kitaifa na pia ile ya kimaeneo, kwani umwagikaji wa damu na kuzua vurugu ni hasara kwa watu binafsi na pia kwa taifa kwa ujumla.
Always maintain peace and security, which is the foundation of our prosperity and democracy.
Viongozi wengine waliokuwepo wakiongozwa na mbunge wa Kisauni Ali Hassan Joho, ambaye vurugu hizo ziliathiri utendakazi na utulivu katika eneo bunge lake, pia waliafikiana na wito huo wa Rais Kibaki.
Kama Waislamu tunajua njia moja ya kuishi na wenzako ni njia ya amani, na ningependa kukumbusha hasa watu wa Mombasa, sisi kama viongozi hatuwezi kukaa kimya na kuona mji wetu, pwani yetu inawekwa katika maisha ya hatari.
Kwamba hivi vita si vya dini na dini, ni vita vimechochewa na watu ambao hawaipendi Kenya, na tumekubaliana kwamba kila watu, kila dhehebu litajaribu kufanya counseling kwa wale watoto wako huko, na sisi tunazungumza kwa lugha moja.
Amani ikatajwa kuwa nguzo kuu ya maendeleo na maisha bora, huku wenyeji wa mji huu wa Mombasa wakiomba kuwa na utulivu na kutojichukulia sheria mikononi, kwani eneo hili ni kivutio kikuu cha utalii na hali yoyote ya ukosefu wa usalama itaathiri pakubwa pato la taifa kifedha.
Haswa wakati huu tunakoelekea wakati wa uchaguzi. Hatutaki fujo Kenya, na juu ya kutokutaka fujo, kuna vijana ambao ni watukutu, na mimi nataka kuwazungumzia kama mama mzazi. Vijana muangalie, msitumike vibaya wakati huu.
I advise you to elect responsible leaders who will guide you into an era of social cohesion and economic prosperity in the years ahead.
Hali ya utulivu inatarajiwa kurejelewa mjini humu na maonyesho haya ya kilimo yataingia siku yake ya pili hapo kesho. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.